بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه رسالة الرد على الرافضة مطلب السب. Sheikh anazungumzia matlab ya Mashia Ashia Rafidha, kwamba Mashia huwa wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika matlab zilizopita tuelezea masala ya itikadi yao, kuona kwamba Qur'ani ina mapungufu, lakini pia kwa kufurisha masahaba. Na hapa anaelezea kwa ujumla namna ambavyo Mashia wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minha ijabuhum sabbu sahabati, na miongoni mwa hayo ni kule kuwajibisha kwao kuwatukana masahaba. Yani miongoni mwa itikadi za Mashia ni kuwatukana masahaba, la siyama al-khulafa ath-thalatha, hasa hasa makhalifa watatu, yani Abu Bakri, Umar na Uthman. Mashia wanapendelea sana kuwatukana hawa masahaba watatu. Na'udhu billahi min dhalika, tunamuomba Allah atukinge na hilo, atukinge na kuwatukana masahaba wa Mtume, lakini pia Allah atukinge na kuwatukana Waislamu kwa ujumla. Rawahu fi kutubihim almu'tabara indahum, wamepokea riwayati katika vitabu vyao vinavyozingatiwa ambavyo wao wanavizingatia. An rajulin min atba'i Hisham al-Ahwali, kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni miongoni mwa wafasi wa Hisham al-Ahwali, annahu qala, kwamba amesema, kuntu yawman inda Abi Abdillah Jaafar ibn Muhammad, siku moja nilikuwa kwa Abu Abdillah Jaafar ibn Muhammad ambaye anaitwa Jaafar as-Sadiq. Na ya ikhwa, riwaya nyingi ambazo mara nyingi masahaba, riwaya nyingi ambazo mara nyingi mashia wanawatukana masahaba, mara nyingi huwa wanaziegemeza kwa Jaafar as-Sadiq. Mara nyingi huwa hizo riwaya wanazinasibisha kwa Jaafar as-Sadiq. Sasa wanasema kwamba eti Jaafar as-Sadiq siku moja jaahu rajulun khayyatu, alimjia mtu ambaye ni khayyat, anayeshona, fundi cherehani. Min shi'atihi, alikuwa ni Shia. Siku moja mshia mmoja alimwendea Jaafar as-Sadiq wa biyadihi thiyaban, akiwa ameshika mikononi mwake nguo mbili. Yule mshia ameenda kwa Jaafar as-Sadiq akiwa na nguo mbili. Faqala yabna Rasulillah, akasema ewe mtoto wa Rasulillah, khittu ahadahuma, akaanza kumuelezea kwamba hizi nguo mbili nilizozishika mikononi mwangu, moja yake nimeishona, wa bikulli gharazatin ibratun, wa bikulli gharazati ibratin, katika kila sindano ambayo nilikuwa nikishonea uzi nikishona, yani kwa maana anakuwa anaishona ile nguo, akichomeka uzi, akichomeka sindano ili uzi upite katika ile tundu. Wa hatullah al-akbar, nilikuwa namtaja Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mkubwa.
Yani kwa maana akiwa anaishona nguo anaunganisha vile vitambaa, akichomeka ule uzi, akichomeka ile sindano ili uzi upite, anasema Allahu akbar au la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khidtu al-akhara, yani kwa maana amefanya hivyo mpaka nguo yote kawa imekamilika. Hiyo ni ya kwanza, kwa maana nguo ya kwanza ameishona hadi ya kuwa anamtaja Allah mpaka nguo ikawa imeisha. Wa khidtu al-akhara, na nikaishona nguo ya pili, nikaishona nguo nyingine. Wa bikulli gharazati ibratin la'antu al-ab'ada Aba Bakri wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Nguo ya pili wakati nikichomeka sindano ili uzi upite niishone, kila nikichomeka sindano nashona, nachomeka sindano uzi upite, na mlani Abu Bakari ambaye anatakiwa kuwa mbali na Umar. Kwa hiyo akishona, akichomeka sindano anasema la'natullahi ala Abi Bakari wa Umar, akichomeka sindano anasema la'natullahi ala Abi Bakari wa Umar. Huyo mshia anamwambia Jaafar as-Sadiq. Kwa maana nguo ya kwanza ameishona kwa kumtaja Allah, na nguo ya pili ameishona hali ya kuwa anamlani Abu Bakari na Umar. Thumma nadhartu laka ma ahbabtuhu laka minhuma, kisha nikatoa nadhiri kwa ile ambayo inapendeza au ninaipenda zaidi kwako wewe. Fama tuhibbuhu khudhu, ile ambayo unaipenda katika hizi nguo mbili ichukue. Unaipenda ile ambayo ilikuwa namtaja Allah au unaipenda ile ambayo nilikuwa namlaani Abu Bakar na Umar? Wama la tuhibbuhu ruddahu, na ile ambayo huipendi achana nayo. Faqala as-Sadiq, akasema Jaafar as-Sadiq, uhibbu ma tamma bila'ni Abi Bakr wa Umar, naipenda ile nguo ambayo imetimia kwa kumlani Abu Bakr na Umar. Hii ambayo ulikuwa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, achana nayo. Wewe tu nipe hii ambayo umeishona hali ya kuwa unamlani Abu Bakari kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unamlani Abu Bakari na Umar. Wardud ilayka alladhi khitta bi dhikri llahi al-akbar, irejeshe ile ambayo uliishona hali ya kuwa unamtaja Allah tabarak wa taala ambaye ni al-akbar, ambaye ni mkubwa. Hii ni riwaya ambayo imetajwa katika vitabu vya Mashia kuhusiana na kuwalani Abu Bakari na Umar. Sheikh ametaja riwaya moja, ngoja tutaje riwaya nyinginezo ambazo wao wamezitaja. Miongoni mwa riwaya ambazo wao wanawatukana masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yale aliyopokea Al-Kulaini. Al-Kulaini amepokea Al-Kulaini katika Rawdatul Kafi au Rawdatu min al-Kafi, mjalladi wa 8 ukurasa wa 246, mjalladi wa 8 ukurasa wa 246. Rawdatu min al-Kafi ni kitabu, ni mjalladi wa 8 ambao unatokana na kitabu Usulu al-Kafi. Na Usulu al-Kafi ni kitabu ambacho Mashia wamekubaliana, yani kuna khilafu kidogo kati ya Mashia kwamba je, Usulul Kafi ndo kitabu cha kwanza ambacho ni sahihi baada ya Qur'an au ni Nahjul Balagha? Yani sisi tunazo as-sahihain al-Bukhari wa Muslim, wao wana as-sahihu al-arba'a za mwanzo lilmutaqaddimin, na wana as-sahihu al-arba'a au as-sihahu al-arba'a lilmutaqaddimin na as-sihahu al-arba'a lilmutaakhirin. Ama as-sihahu al-arba'a lilmutaqaddimin, ya kwanza ni Usulul Kafi, ya pili ni Tahdhibul Ahkam, ya tatu ni Al-Istibsar, ya nne ni Man la yahdhuruhu al-Faqih. Tumeelewana hapo? Sasa katika hiki ambacho ni asahul kutub, ni kitabu sahihi baada ya Qur'an, yani kama sisi tunavyoiona Sahih Bukhari, kama tunavyoiona Sahih Muslim.
Kitabu hicho amepokea riwaya, anasema Al-Kulaini, inna shaykhaini, huyu mwanachuoni wa Kishia anasema hakika mashekhe wawili Aba Bakri wa Umar, Abu Bakri na Umar, faraka dunya walam yatuba, waliacha dunia walipokufa na wala hawakutubia. Yani Abu Bakri na Umar walifariki na wala hawakutubia. Walam yadhkura ma sanaa, na wala hawakuyakumbuka yale ambayo walimfanyia bi amiri almu'minin alayhi salam, amiru mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, yani yale mabaya waliomfanyia Ali ibn Abi Talib hawakuyakumbuka kuyatubia. Sasa Al-Kulaini huyu mshia anasema fa alayhima la'natullah, juu ya Abu Bakar na Umar iwe laana ya Allah, wal malaika, na malaika wake, wan nas ajma'in, na watu wote. Ina maana hii ni katika dharura ya itikadi ya dini ya Ushia kwamba wao wanamtukana Abu Bakari na Umar. Leo hii ukisema kwamba mashia wanamtukana Abu Bakari na Umar na masahaba kwa ujumla, mashia wetu wa humu wanadhani kwamba hatujisomei. Yaani wanadhani kwamba ushia tunaujua kupitia Jalala na wale wafuasi wa Jalala. Hapana, ushia unajulikana kupitia vitabu vyake. Sisi ukitaka kujua Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaujua kupitia Qur'an, kupitia hadithi ya Mtume, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan An-Nasa'i, Jami'u At-Tirmidhi, Sunan Ibn Majah. Hizi ni kutubu sita, na kuna vitabu vingine ambavyo ni sahihi kama Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban na vinginevyo. Naam, Riyadhus Salihin inachota katika vile vitabu insha Allah. Jazakallahu khaira Sheikh. Sasa hii itikadi imekaririwa kupitia hao maimamu ahlu sunna wal jamaa, kama alivyotafadhali Sheikh hapa akasema Riyadhus Salihin ni kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah, na Imamu Nawawi ameisherehesha Sahih Muslim. Kwa hiyo utakuta Uislamu ukitaka kujua muradi wa hadithi zilizo katika Sahih Muslim utaisoma Al-Minhaj iliyosherehesha Sahih Muslim. Sasa mtu akinukuu maneno katika Sahih Muslim au katika hiyo Minhaj au kadha, akasema nyie masuni mnasema hivi, tutamwambia naam, tunasema hivyo. Labda atokee imamu aseme kwamba masala haya sio sahihi, hapa Imamu Nawawi alikosea, lakini katika maulama wa ahli sunna. Lakini sio kuja mtu ambali kabisa aseme hapana, sisi tuseme hivyo. Vitabu vinasema hivyo. Jalala kabla ya kuzaliwa ushia ulikuwepo. Wale walimu waliosoma kwao Jalala huko Lebanoni na maeneo mengineyo huko, imma kutoka Iraqi au kutoka Lebanon au kutoka maeneo mengineyo huko, walikuwepo. Ushia umewatangulia, ushia ulikuwepo kabla yao. Walichukua wapi ushia? Waliochukua katika nini? Katika vitabu na katika wale masheikh ambao walikuwa wanapokezana vitabu. Kwa hiyo kitabu muhimu ndani ya mashia, ndani ya dini ya kishia ni hii Usulul Kafi. Na miongoni mwa Usulul Kafi kuna kitabu mujallad wa 8 ambao kinaitwa Rawdatu min al-Kafi au Rawdatul Kafi, ukurasa 246, kinatuambia kwamba mashia wanawalani Abu Bakr na Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Njoo kwa imamu wao Al-Majlis. Al-Majlis katika Biharul Anwar. Biharul Anwar ni kitabu cha mwanzo au ni miongoni mwa vitabu vya Asihahul Arba'a lilmutaakhirin. Al-Majlis ana kitabu chake hiki Biharul Anwar, juzuu ya 30 ukurasa wa 339, anasema al-akhbaru, habari ambazo zimepokelewa na mashia kutoka katika dini yao, Al-akhbaru, habari ambazo zimepokelewa kwa mashia kutoka katika vitabu vyao na kutoka kwa maimamu wao, dalatun ala takfiri Abi Bakari wa Umar, zinajulisha juu ya kumkufurisha Abu Bakari na Umar. Habari ambazo zimepokelewa na mashia zinajulisha juu ya kumkufurisha Abu Bakari na Umar wa adrabihima, na mfano wao, yani masahaba, wa adrabihima, na mfano wao. Yani habari za mashia zinabainisha kwamba Abu Bakari, kama mashia wanaitakidi kwamba Abu Bakari ni kafir, Umar ni kafir, na masahaba wa mtume ni makafiri. Hii ndiyo itikadi ya mashia. Wa thawabi la'nihi, na kama mwenye kuwalani mashia anapata thawabu. Wa thawabi la'nihim, na kama mwenye kuwalani mashia, mwenye kuwalani masahaba anapata thawabu. Walbara'ati minhum, na kujiweka mbali na masahaba, yani uitakidi kwamba masahaba ni maadui zako. Hiyo ndio itikadi ya mashia. Habari hizi anasema huyu Al-Majlis, habari hizi za kwamba Abu Bakar ni kafir katika itikadi ya Mashia, Umar ni kafir katika itikadi ya Mashia, na masahaba kwa ujumla ni makafiri kwa itikadi ya Mashia. Anasema Al-Majlisi huyu imamu wa Shia, akthara min an yudhkara, kwamba habari ni nyingi mno. Habari za kwamba masahaba wa mtume ni makafiri, kuwa hii ni itikadi ya Mashia ni nyingi mno, ni nyingi mno kuzitaja. Fi hadha almujallad, katika huu mujalladi wa 30 au fi almujalladati shatta, au kuzitaja katika mujalladi mbalimbali. Yani habari ambazo Mashia wamezipokea kwamba wao wanatakiwa kuwakufurisha masahaba na kwamba katika itikadi yao lazima ili uwe Shia lazima uwatukane masahaba, uwalani masahaba na uitakidi kwamba masahaba ni makafiri. Hizo habari ni nyingi, haiwezekani tukazitaja katika mjadala juzuu moja au juzuu nyingi, ni nyingi mno. Wa fima awradnahu kifaya, na kwa yale ambayo tumeyataja yanatosha. Liman arada Allahu hidayatahu, kwa yule ambaye Allah anataka amuongoze ila siratu mustaqim, katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo habari ni nyingi. Wewe ili uweze kudhibiti katika njia iliyonyooka kwa mujibu wa Mashia, umtukane Abu Bakar, umtukane Umar, uwatukane masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akada aidan, na akalikokoteza hilo mmoja katika marji wa Shia anaitwa Muhammad Baqir al-Majlisi, Muhammad Baqir al-Majlisi akalikokoteza hilo kwamba kuhusiana na asili ya dini yao ya Ushia, anaelezea asili ya Ushia. Wa mimma udda min daruriyati dini al-imamiyya, anasema na yale ambayo yamehesabiwa katika mambo ambayo yanatajwa kwamba ni katika dini ya Ushia, istihlalu al-mut'a. Jambo la kwanza miongoni mwa mambo ambayo ni ya Ushia ni kuitakidi kwamba mut'a ni halali, yani ndoa ya mut'a. Kwa maana Mashia wao wanaitakidi unakutana na binti mtaani au mwanamke, unazungumza naye, unamwambia bwana, mimi nataka tuwe na mahusiano kwa muda wa siku 10. Mnakuwa na mahusiano kwa muda wa siku 10. Zikiisha siku 10 mkataba umeisha, anaondoka kwao na wewe unaondoka kwenu. Mashia wanaona hivyo, au mwezi au mwaka. Kwa maana ni muda, ni ndoa ya wakati maalum. Hii ni miongoni mwa dini ya Ushia. Sisi katika Uislamu hatuna mambo kama hayo. Sisi katika Uislamu al-aslu fi nikahi daimuma, asili katika ndoa ni kuoa ili uishi na mke wako moja kwa moja. Labda itokee dharura, kuna mambo unayataka na kuna mambo yeye yale unayoyataka wewe yeye hayataki, na mambo anayotaka yeye wewe huyataki, hapo ndo mnaachana. Ima umwache au itokee khulu, muachane. Lakini asili ya kuoa, wakati unamuoa na yeye wakati anaolewa, inabidi kila mmoja Awe na itikadi kwamba anaoa au anaolewa ili aishi na mume wake moja kwa moja, kufa na kuzikana, labda ikitokea emergency na ile dharura ya kwamba mmeachana. Lakini mashia unaweza kufunga ndoa siku 10, siku 2, siku moja. Sasa nini tofauti kati ya zinaa na hii? Kuna tofauti, lakini hii ni katika dini ya mashia, na mwenye kufanya hivyo anapata thawabu. Yaani katika mashia mwenye kufanya zinaa anapata thawabu katika dini ya Ushia. Jambo la kwanza, mashia wana istihlalu almut'a wa hajj tamattu, miongoni mwa dini za Ushia kuhiji hija ya tamattu. Katika hija kuna mtu kuhiji qiran, mtu anaweza kaishi tamattu, anaweza kaiji ifrad. Sasa wao mashia wanaiji at-tamattu, na tamattu ni pale unapokuwa unahirimia umra kwanza, unafanya umra, ukimaliza kufanya umra unatahallal, yani unafanya umra kwa maana unatufu al-Kaaba, kisha unaenda sa'i, ukimaliza sa'i unamaliza umra, unanyoa, unakuwa umemaliza umra. Kisha ikifika yaum tarwiya, ikifika yaum tarwiya ambayo inakuwa ni mwezi 8 katika shahri Dhulhijja, hapo unanuia hija, unanuia hija. Kwa hiyo hii muunganiko wa ibada yote nzima unahesabika wewe hija yako umeishi hija ya nini? Ya at-tamattu. Hiyo ni jambo la pili miongoni mwa dini ya Mashia. Walbara'atu min Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Muawiya, miongoni za dini ya Mashia ni kuwa na uadui na Abu Bakri. Usimpende Abu Bakri, umchukie, umchukie Umar, umchukie Uthmani, umchukie Muawiya ibn Abi Sufyan. Hao wote wana ubora mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyie mnaofahamu ubora wa Abu Bakri. Abu Bakri shekhe, kwa mukhtasar kuhusu Abu Bakr. Abu Bakri alikuwa ni rafiki yake Mtume kabla ya Uislamu. Mtume alimjua Abu Bakr kama anapenda haki. Alimjua Abu Bakr kama anapenda haki. Kwa hiyo Mtume alipopewa utume na unabii, jambo la kwanza akamwambia Abu Bakar katika wanaume. Abu Bakar akamkubali kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume alijua kwamba Abu Bakar anaitafuta haki. Na Abu Bakar katika maisha yake hata kabla ya Uislamu, lam ya'budu sanaman qattun. Abu Bakar hakuwahi kuliabudia sanamu abadan, hakuwahi kuliabudia sanamu Abu Bakar Siddiq, Siddiqu hadhihi al-umma. Abu Bakar akamuitikia Mtume akamkubali, akasema wewe ni mkweli, hujawahi kusema uongo. Abu Bakar alikuwa ni mfanyabiashara. Kitendo cha Mtume kuanza da'wa, Abu Bakari akaanza kumhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokea yuko Makka. Abu Bakari, wale watu waliokuwa wanaadhibiwa, watumwa walioingia katika Uislamu, wako chini ya waungwana wao, mabwana wao. Abu Bakari anaenda anawakomboa, anawanunua. Abu Bakari ndiye aliyemnunua Bilali. Bilali alikuwa anateswa. Mnajua kisa cha Bilali, alikuwa anateswa. Abu Bakari akaenda akamnunua mpaka babake Abu Bakari Abdullah ibn Abu Quhafa anamwambia Abu Bakari, anasema mwanangu, mbona unapoteza mali yako kuwanunua watu ambao hawawezi kukusaidia? Unanunua watumwa. Abu Bakari akamwambia baba yake, akasema baba, niache, kuna jambo nalitaka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamdhaminia Abu Bakari pepo. Almuhim, Abu Bakari akaanza kumhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imeenda mpaka wanahama Makka kuelekea Madina. Mtume akamwambia Abu Bakari akasema tunaondoka wewe pamoja. Makureishi washapanga njama za kumua Mtume na washatahadharisha ole wake mtu yoyote amlinde Mtume au amuhifadhi Mtume. Yeye Abu Bakari hakujali. Familia ya Abu Bakari ikasimama na Abu Bakari kwa lengo la kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asma binti wa Abu Bakari, yeye kazi yake ilikuwa ni kupeleka chakula asubuhi na jioni.
Anapeleka sehemu ambayo Mtume na Abu Bakar wamejificha. Kulikuwa na uwezo, lau kama wangekuwa ni wanafiki Abu Bakar na familia yake walikuwa na uwezo wa kumtonyesha Mtume sallam kwamba yuko sehemu fulani, nendeni mkamkamate. Lakini Asma apeleka chakula pale alipo Mtume. Lakini Abu Bakar alikuwa na mchunga mbuzi. Pale anapopita Asma, yule mchunga mbuzi anapitisha mbuzi ili kuweza kuondoa zile athari za miguu kwamba labda kuna mtu alikuwa anaelekea eneo fulani. Kwa hiyo akishapita pale Asma, yule mchunga mbuzi anapita, anapitisha wale mbuzi. Wanapita kuweza kuondoa zile nyayo ambazo zilikuwa zinapita eneo hilo. Abu Bakar alikuwa na mtoto anaitwa Abdullah ibn Abi Bakr. Yeye kazi yake anaenda Makka pale kwenye vijiwe vya watu wa Makka. Anakaa pale kwenye vile vijiwe, anasikiliza habari za watu wa Makka wanasemaje kuhusu Mtume. Akishapata habari anampelekea Mtume na Abu Bakari kwenye pango wakati wao wamejificha pale. Kisha yule mchunga mbuzi anazipitisha pale kuondoa zile nyayo ambazo zimepatikana. Kwa hiyo yule alikuwa anatafuta habari jioni, anawapelekea asubuhi. Anatafuta habari za asubuhi, anawapelekea jioni. Familia ya Abu Bakari inamhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumhami. Bado ile fara ile ngamia, kile kipando kile alichokipanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakari amekinunua kwa pesa yake. Kile chakula cha kutoka Makka kuelekea Madina kutumia siku 15 ambazo zimetumika njiani, Abu Bakari ndiye aliandaa chakula hicho ambacho atakula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile nguo nyeupe aliyoingia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina ameivaa, imenunuliwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ndio maana Mtume alikuwa hataki abusu Abu Bakar hata siku moja, kwa sababu ya ule wema ambao Abu Bakar aliufanya. Leo hii Mashia wanatuambia kwamba tumlani Abu Bakar. Katika dharura na mambo ya asili katika dini yao ni kumlani Abu Bakar. Njoo kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Masahaba mwanzo wa Uislamu wananyanyasika, wanapigwa. Umar alipoingia katika Uislamu wakawa ni aiza, wakawa hawapigwi tena. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ma zilna a'izza mundu an aslama Umar, kwamba tuliendelea kuwa ni watukufu, kuwa ni wenye nguvu tangu pale alipokuwa amesilimu Umar. Watu wakawa wanatembea kifua mbele, Umar anawakinga Umar radhiyallahu anhu Waislamu, anawahami Waislamu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Al-Faruq, kwamba Umar anatenganisha kati ya haki na batili. Leo hii huyu Umar ambaye amewahami Waislamu, amemhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mashia wanatuambia tumlani, na wanatuambia ni katika dharura ya madhehebu yao, dharura ya dini yao, kwamba lazima mlani Umar. Na huku utakuja kusoma riwaya, mpende Ali utakapompenda, wapende Mashia utakapowapenda. Kama humlani Abu Bakari na Umar, wewe si chochote wala si lolote, ni kafiri kama Abu Bakari na Umar. Ndivyo wanavyoona Mashia. Lakini njoo kwa Uthman ibn Affan. Uthman Sheikh alifanya mengi. Uthman ibn Affan alifanya mengi. Uthman ni katika watu wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Watu walipohamia kabla ya hilo, Uthmani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuozesha mabinti wake wawili. Mtu huwezi kumuozesha mtu ambaye ni mbovu, huwezi kumuozesha mvuta bangi, huwezi kumuozesha kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam leo hii anamuozesha Uthman ibn Affan, anamuozesha Ruqayya. Ruqayya anafariki, kisha baadaye Mtume anamuozesha Uthman Umm Kulthum. Mabinti zake wawili. Alipokufa Umm Kulthum, Mtume akamwambia ningekuwa na mwingine ningekuozesha. Ningekuwa na mwingine ningekuozesha. Ni mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia wanatuambia tumchukie na tumkufurishe na tumlaani. Siku moja Waislamu wa Madina walikuwa hawana maji. Maji yako upande huko wa Mayahudi huko Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangaza, mwenye kununua kisima hiki cha maji Ili Waislamu wa Madina wapate kunywa. Admanu lahu aljanna, nitamdhaminia pepo. Ununue kisima, sio watu wachote wanunue abadan, sio watu wachote uwauzie maji abadan, watu wachote bure Waislamu, nitamdhaminia pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema hayo, Uthman ibn Affan akakinua kile kisima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua na kwamba ataingia peponi. Uthman ibn Affan, ayuha alikhwa, Uthman ibn Affan alikuwa miongoni mwa watu ambao yeye na Abu Bakar na Umar na masahaba wengineo walikuwa katika kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kundi hili ni miongoni mwa watu wa peponi. Mtume aliposema lan yadkhula an-nara man baya tahta shajara, hatoingia motoni yoyote ambaye ametoa bai'a chini ya mti. Watu hao ambao walitoa bai'a walikuwa ni zaidi ya watu 1400 kama alivyoelezea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na kama alivyoelezea historia. Miongoni mwa hao ni Abu Bakar na Umar na Uthman. Hawa ambao Qur'an inatuambia kwamba ni watu wa peponi, Mashia wanatuambia tuwalani na tuwakufurishe, tuseme kwamba ni makafiri. Umar, Abu Bakar na Umar walikuwa ni miongoni mwa Ahlul Badr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia watu wa Badr kwamba fanyeni mnayoyataka, fanyeni chochote mtakalo, fa inni qad ghafartu lakum, mimi nimekusameheni. Allah amewasameh akina Abu Bakar na Umar. Leo hii Mashia wanatuambia kwamba hawa Abu Bakar na Umar hawajasamehewa, hawajakumbuka kutubia na kadha na kadha, ni watu wa motoni. Mtume anatuambia hivi, wao wanatuambia kinyume chake. Uthman ibn Affan, ayuha al-ikhwa, Uthman ibn Affan siku moja yeye Uthman alikuwa na kawaida ya kupita katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kama Mtume alikuwa na wake wengi, na Mtume alikuwa hana uwezo. Mtume alikuwa hana uwezo. Uthman alikuwa anapita mara kwa mara kwenye nyumba ya Mtume, anaangalia kwenye store ya Mtume, je, chakula kipo au hakipo? Akikuta chakula hakuna, Uthman anajaza store ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chakula. Wewe ambaye anatutaka kwamba sisi tumlani Uthman, umewahi kupita kwenye store ya Sheikh wako? Nani ambaye amewahi kupita kwenye store ya imam au mwalimu wa madrasa akaangalia kwamba mwalimu wa madrasa je, hana chakula? Kazi yetu ni kaa kwenye vijio vya kahawa, kwenye vibaraza na kuanza kusema kwamba ustadhi, muangalie kanzu yake, angalia kanzu kilivyochanika, ustadhi angalia kanzu kilivyojikunza, ustadhi angalia mke wake hajui kuvaa, ustadhi angalia mwanae hajui kumnunulia nguo. Mnafahamu kama ustadhi hana uwezo. Kuna mtu ashajikakamua. Ustadhi ile 200 200 ya kila wiki na ile bukubuku ya kila mwezi, ustadhi akimrejesha mtoto kwamba rudi nyumbani, nenda kalete buku, kalete 1000 kwa ajili ya madrasa, kalete 200 kwa ajili ya madrasa. Utasikia watu wanasema huyu ustadhi apenda hela, mimi nitamhamisha chuo, nitamhamisha madrasa huyu. Huyu ustadhi anataka hela huyu. Sheikh, shilingi 1000 mwanao unampeleka kwenye tuisheni, mwanao unampa shilingi 2000 kila siku, anaenda kusoma elimu ya dunia. Unamnyima ustadhi anayemsomesha mwanao elimu itakayomuingiza akhera, unamnyima 1000 tu ustadhi ambaye anamsomesha mwanao elimu itakayomsaidia kumuokoa na adhabu ya kaburini. Ustadhi anamsomesha mwanao elimu ambayo ukiwa umekufa wewe mwanao atakuombea dua, atakukumbuka kwa dua, atakusomea dua. Unamnyima shilingi 1000 wakati unayo. Kila siku unatoa 2000 kila siku. Unaanza kumnanga mwalimu wa madrasa, unasema nataka hela. Shilingi 1000 tu Sheikh, unaibahiria. Jalia hata huna mtoto, jalia huna mtoto, inatosha kwenda kumdhamini ustadhi wa madrasa au imam masjid ambaye anakuswalisha swala yako, ambaye anaosomesha watu Uislamu, inafaa kumdhamini. Ukasema napokea mshahara wangu natoa 50,000 au 20,000 au 10,000 nampa ustadhi lillahi azza wa jalla.
Wallahi kila mmoja ataulizwa kuhusiana na wale walimu wa madrasa ambao wanapatikana katika mitaa yake. Kila mmoja ataulizwa kwamba wewe Uislamu katika mtaa wako uliuendeleza vipi? Yule ustadhi wa madrasa yule ambaye alikuwa mchafu, anaonekana mchafu, hana thamani, ulimsaidia vipi ili awe na thamani? Yule mke wake na ustadhi ambaye alienda kujifungua ikashindikana akawa na matatizo, wewe ulisaidia vipi? Ambaye alikuwa anakusomesha man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, ulisaidia vipi? Ulitoa msaada gani kwa huyo ustadhi ambaye ni wali wa Allah? Hayo yote tutakuja kuulizwa. Kila mmoja ajiandae na haya maswali yapo. Uislamu uliuendeleza vipi? Kila mmoja ataulizwa. Hutaulizwa Uislamu wa Amerika. Maana mtu unaweza kuwa unasoma, mtu akakufuata akamwambia ustadhi some na Kiingereza, kuna wazungu kuna wenzao huko wanasoma Kizungu, kuna wazungu wenzao huko wanalingania. Mimi nawalingania Waswahili wenzangu, sina haja ya kusoma Kiingereza. Sisi tumefahamiana hapo. Sasa mtu anakulazimisha usome Kiingereza na Kifaransa, mimi Ufaransa nitaenda kufanya nini? Mimi Amerika nitaenda kufanya nini? Kule wapo mashekhe wanalingania, wapo maustadhi wanalingania. Wewe ndiye ambao unaulizwa, huyu ustadhi aliyoko mtaani kwako, mtaa unaoishi, unamsaidiaje ili aweze kuwasomesha hao Waswahili ambao wanajua Kiswahili? Au unabakia kwenye vibaraza na vikao vya kahawa kumsengenya? Watu wote mnaenda kusali salatul Eid, mna kanzu mpya, mna nguo mpya, nguo nzuri, mnatembea kwenye mapikipiki au baiskeli au kwenye magari, nyote mnapendeza na watoto wenu na wake zenu. Ustazi anakuja kusoma hutuba hadi ya kuwa kanzu imejikunja kunja, amevaa kanzu ya mtumba au hiyo kanzu yenyewe ya mtumba hana. Mkitoka pale mnasema kwamba hivi mmeona kanzu ya ustazi ilivyokuwa. Nyie wanaume mnamsengenya ustazi, wanawake wanamsengenya mke wa ustazi, watoto wanawasengenya watoto wa ustazi. Angalia huyu hajanunua siku ya Eid, angalia kishati hiki hakijafuliwa. Ni kwa sababu hamjamwezesha. Hamjamwezesha. Mtoto anasoma, anaingia darasani, akiingia shuleni kwenye shule za Mama Samia asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 8, akitoka anaingia tuisheni mpaka saa 10. Tuisheni ile unailipia, unampa hela ya kula, unamuandaa asubuhi, unamweka kwenye bodaboda, unatumia kila siku kama 3000 mpaka 5000. Ama madrasa mtoto anajiandaa mwenyewe. Hebu toka hapa, ondoa kelele, nenda huko madrasa. Mtoto huyo anaenda madrasa. Akifika ustadhi anasema bibi 200 200 ni siku ya Jumamosi, 200 iko wapi? 200 haipo. Mwisho wa mwezi 1000 iko wapi? 1000 haipo. Rudi kamwambie mama au kamwambie baba kwamba leo ni mwisho wa mwezi, alete 1000. Ustadhi apenda hela. Unamwona huyu, mimi nitamhamisha mwanangu. Sheikh 1000. 1000 1000 Sheikh. Anamtakia mwanao pepo 1000. Pepo kwa shilingi 1000. Dunia kwa shilingi 5000, 10,000. Maana siku tano 10,000. 10,000. Wallahi kila mmoja inabidi ajiangalie, ajitazame. Mwanao nampa 2000 mbili kwa wiki shilingi 10,000. Kwa mwezi shilingi ngapi ya ikhwa? Kwa mwezi ngapi kulu? 40,000. Naona 40,000. Huyu kwa mwezi anataka 1000 shekhi wangu, 1000 tu. Umpatie 1000. 1000 anamfundisha mwanao ili aweze kuingia peponi, ili ukifa atakuombea dua. Wa waladu salihin yad'u lah, katika ile sadaqatin jariya, unamwacha mtoto mwema anayekuombea kwa 1000 tu. Unasema ustadhi anapenda hela. Kwani wewe upendi hela? Wewe upendi? Yaani ustadhi amekaa asubuhi pale anamsomesha mwanao mpaka jioni, 1000 tu shekhi. Wallahi tutaulizwa siku ya kiyama, kila mmoja ajiandae, ataulizwa maswala ya kukaa tunawasengenya maustadhi. Haya masala tuyakome, haifai hilo swala, mnapata madhambi Waislamu. Wallahi watu wengi wanapata madhambi. Ukienda kwenye mtaa, ukienda huku kwa upande wa wanawake utakuta wanamsema mke wake na ustadhi, ukienda huku wanawasema watoto wa ustadhi, ukienda basi ustadhi kila sehemu ustadhi. Lakini pia maustadhi nao wasirudi nyuma.
Ukishakuwa ustadhi huna namna, upewe usipewe, inabidi usomeshe. Ukishasoma tu hamna namna, upewe usipewe, lazima ufanyeje? Lazima ufanye da'wa na lazima wasomeshe watoto, lakini watu watakwenda kuulizwa kuhusiana na maustadhi. Sasa tumeona kwamba sisi tumeshindwa kumhudumia ustadhi mmoja tu wa mtaani, imamu mmoja tu wa mtaani tumeshindwa kumhudumia. Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan alikuwa anapita kwenye store ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaenda kuangalia, je, kuna chakula? Katika hili swala la Eid Sheikh, ambalo linatushinda, kama mtu unaenda kununua nguo za Eid, wewe watoto wa ustazi usiwanunulie nguo kama ulizonunulia watoto wako. Nenda kamnunulie ustazi kanzu ya 40,000, kanunulie watoto wake kanzu za kawaida kawaida, naona mnunulie mke wake hata baibui la shilingi 30,000, basi umemaliza. Sisi tunashindwa. Kidume Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, uangalie masahaba walivyokuwa hawa ambao mashia wanatuambia tuwalani. Umar akaenda kununua, ilikuwa Eid inakaribia, ima Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Akaenda kwenda kununua nguo za Eid. Alipoenda akaona joho zuri, alipoliona akasema hili namnunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili apendeze siku ya Eid. Akalinunua Umar akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hili ni joho la kuvaa, utalivaa siku ya Eid, utalivaa katika Ijumaa, utalivaa unapokuwa unapokea watu. Huyu ni Umar ambao tunaambiwa tumlaani na Mashia. Mashia wanatuambia tumlani. Wewe umewahi kulifanya hilo? Kwamba umeenda kununua kanzu yako ukasema pale mtaani pale kuna ustadhi na madrasa, huenda ustadhi akawa hana kanzu, ukampigia simu ustadhi, hivi unavaa size ngapi? Akwambia bwana navaa size kadha na kadha. Ukasema basi mimi kanzu yako ya Eid na inunua insha Allah. Wala ukamnunulia yeye mwenyewe kanzu ya Eid, mwingine akanunua kanzu za watoto, mwingine akanunua baibui ya mke wake na ustadhi, wote tukafurahi kwa pamoja. Lakini utakuta maustadhi wananangwa, wanasengenywa, wanadharauliwa, wanakuja kuheshimiwa watu ambao hawana hata faida katika nini, katika dini na dunia. Lakini hawa masahaba mtume wao walikuwa wameyasimamia haya. Pia anasema miongoni mwa asili za Ushia ni kumtukana Muawiya, kumlaani Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya, ndugu zangu Waislamu, kazi yake aliyokuwa anaifanya, kazi aliyoifanya Muawiya ilikuwa wahi ukiteremka kwa mtume anauandika, ikiteremka Qur'an Mtume sallam anamsomea, anaiandika Muawiya. Kwa hiyo wewe ukisoma Qur'an Muawiya apata thawabu. Hawa mashia wanatuambia hapana, tusimulizie Muawiya, tuseme kwamba Muawiya huyu ni laanatullah. Muawiya ametawanya Uislamu Sheikh. Na hilo tulizungumzia katika darasa iliyopita. Uislamu zama za Muawiya umeenea maeneo mengi mno. Muawiya ilifika kipindi katika jihadi fi sabilillah, yale maeneo ambayo Waislamu walikuwa wanafika kwa ugumu, Muawiya ndiye mtu wa kwanza kuanza kutengeneza zile asafina katika Uislamu, ile vita ya kupigana ndani ya bahari, ndani ya maji. Wakatengeneza safina, hizi meli hizi, jeshi la Kiislamu linaingia kwa lengo la kwenda kupambana, kama ilivyokuwa katika vita ya Al-Qastantinia. Ni vita ambao wao walipigana, ilikuwa inabidi wavuke bahari. Huyu ni Muawiya. Uislamu uliweza kufika maeneo mengi mno katika zama za Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ambaye aliueneza Uislamu sehemu kubwa, Mashia wanatuambia tuseme laanatullah, tumuombee laana na tuseme kwamba huyu ni adui yetu. Na wakati huo ukisoma maneno ya Ali ibn Abi Talib wakati anazungumzia khilaf kati yake na Muawiya, alielezea akasema, dini yangu mimi na dini ya Muawiya ni dini moja, fadiluna wahid, dini yetu ni moja. Tumegombana mimi na Muawiya, yeye ana kundi lake la wafuasi wake na mimi na kundi langu, lakini dinuna wahid, dini yetu ni moja, wa aqidatuna wahida, na itikadi yetu ni moja. La nastaziduhum bil imani billah, sisi hatuwataki kina Muawiya. Yani Ali anasema mimi simtaki Muawiya ziada katika imani.
Imani yake imeridhiwa. Wala yastazidunana, na wala yeye Muawiya na kundi lake hawanitaki mimi ziada na kundi langu kwamba tuna ziada, tunahitajika kumwamini Allah, kuna jambo labda hatujalifanya. Abadan, sisi hatuwataki ziada katika kumwamini Allah na wala wao hawataki ziada. Fal amru wahidun illa ma ikhtalafna fihi min amri Uthman, jambo letu ni moja isipokuwa yale ambayo tumetofautiana kuhusiana na jambo la Uthmani, basi ndio hilo hilo, lakini dini yetu ni moja. Sasa wewe Shia, kwa nini unasema kwamba sisi tumlani Muawiya wakati Ali anatuambia katika Nahjul Balagha kwamba dini yake yeye na Muawiya ni moja, itikadi yeye na Muawiya ni moja, Allah Mungu wake yeye na Muawiya ni mmoja, na Mtume Muhammad sallama ambaye wanamwamini ni mmoja, nabii wao ni mmoja. Shia na anayekhalifu haya maneno ya Ali ibn Abi Talib ambaye anamuitakidi kwamba ndo Amirul Mu'minin, anatuambia kwamba tumlaani. Hawa ndio mashia. Waqala, anasema huyo mshia, wa man lam yatabarra min Abi Bakar wa Umar wa Uthman, yeyote yule ambaye hajajiweka mbali na Abu Bakar na Umar na Uthman, ambaye hamfanyii uadui Abu Bakar na Umar na Uthman, fahuwa aduwwun wa in habba Aliya, huyu ni adui hata kama anampenda Ali. Yani mashia wanasema wewe madamu humuoni Abu Bakar kama ni adui yako, humuoni Umar kuwa ni adui yako, humuoni Uthman kuwa ni adui yako, wewe ni adui yao mashia, hata kama unampenda Ali. Sisi tumeelewana hapo? Na hapo ndipo ambapo sasa wanaenda kombo mashehe wale, mashehe wetu katika nchi yetu, mashehe ambao wanasema kwamba mashia ni wenzetu. Wao mashia hapo wanakukana, kwa sababu wewe unasema shekhe ni Shia ni mwenzako, wewe unampenda Abu Bakri, wewe unampenda Umar, unampenda Uthman, na mashia wanakulazimisha umlaani Abu Bakri na Umar na Uthmani. Wanakuambia maadamu wewe huwalani hao, hata kama unampenda Ali, wewe ni adui yao mashia. Haya maneno ameyasema Al-Majlisi katika Al-I'tiqadat kuanzia ukurasa wa 90 mpaka ukurasa wa 91, na pia haya maneno mfano wake yapo katika Wasailu Shia mjalladi wa 5 ukurasa wa 389. Waqala Muhammad Ridha Ar-Ridawi Ash-Shi'i fi kitabihi kadhabu ala Shia. Pia anasema huyu mshia, huyu Muhammad Ar-Ridha yaqul, hapa anakufurisha Waislamu wote. Yani huyu anabainisha kwamba ushia katika itikadi yao ni kuwakufurisha Waislamu wote. Wafasi wa Abu Hanifa ni makafiri, wafasi wa Malik ni makafiri, wafasi wa Shafi'i ni makafiri, wafasi wa Imam Ahmad ni makafiri. Hayo ndiyo wanayoyaitakidi mashia. Msikilize, anasema walau anna adiya alislami, lau kama wale wanaodai eti kama wao ni Waislamu wa sunna na wanadai kwamba wanafuata sunna, ahabbu ahla albayt, lau kama wangekuwa wanawapenda ahlul baiti alayhim salam, lattabauhum, wangewafuata hao ahlul baiti, walama akhadhu ahkama dinihim min almunharifina, wasingechukua ahkam za dini yao kwa wale waliopinda, waliotoka katika Uislamu. Yani wewe lau kama ungekuwa Muislamu kweli, wewe mfasi wa Shafi'i, wewe mfasi wa Ahmad, wewe mfasi wa Abu Hanifa, wewe mfasi wa Malik, lau kama wewe ungekuwa Muislamu na unafuata sunna, ungefuata Ahlul Bait, ungekuwa mshia, na wala usingemfuata Shafi'i wala Ahmadi wala Abu Hanifa wala Malik, usingewafuata hao. Anasema lama akhadhu ahkama dinihim anil munharifin, wasingechukua ahkam za dini yao kutoka kwa watu waliopinda. Ka Abi Hanifa, mtu aliyepinda akauacha Uislamu ni Abu Hanifa, wa Shafi'i na Imam Shafi'i, wa Malik na Imam Malik, wa Ibn Hanbal na Imam Ahmad bin Hanbal. Itikadi ya Mashia iko hivyo. Ina maana Mashia wao wanaitakidi kama wewe sio mshia wewe ni kafiri. Mashia wanaitakidi kama wewe sio mshia wewe ni kafiri. Sisi Tanzania, Kenya, yani takriban nchi za Afrika Mashariki, takriban nchi za Afrika Mashariki, sisi madhehebu yetu ni madhehebu ya Muhammad ibn Idris Shafi'i, ndiyo madhehebu yetu sisi. Madhehebu ya watu wanaoishi nchi hizi za East Africa, sisi madhehebu yetu ni madhehebu ya Imamu Shafi'i, si ndio maana yake mashekhe? Mashia wanatuambia Imamu Shafi'i ni kafir na sisi pia ni makafiri. Tungekuwa Waislamu tungekuwa Mashia, tusingechukua Uislamu wetu kupitia madhehebu ya Imamu Shafi'i, tungechukua kupitia kwa wao. Hivi ndivyo wanavyosema. Sasa hii ndiyo itikadi ya Mashia. Tumeona kwamba Mashia wamewatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wamewalaani, wamewakufurisha, lakini hawakuishia hivyo, wakatukana sisi wafati wa Imamu Shafi'i na kutukufurisha, wakawakufurisha Waislamu wote ambao ni wafasi wa maimamu wanne: Abu Hanifa, Imam Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal. Hakuna alichokiacha. Kwa hiyo usije ukawa unajipendekeza pendekeza kwa Mashia. Wao wanaitakidi kwamba wewe ni kafiri, wewe sio Muislamu. Wao ukiona wao ni Waislamu, wao wanakuona kwamba wewe ni kafiri. Hata wakikwambia kwamba wao wanaitakidi kwamba wewe ni Muislamu, abadan, vitabu vyao vinasema kwamba wao wanaitakidi kwamba wewe ni kafiri. Haya ni maneno ya kukupaka ni kuipaka nani, kuipaka chupa mafuta. Chupa wanaipaka mafuta, Sheikh. Hawaitakidi kwamba sisi ni Waislamu, wanaitakidi kwamba sisi ni makafiri. Sasa kabla ya kuendelea na kitabu chetu, tusome maneno ya Mashafi'i, maimamu wetu wa Shafi'i. Wao mtizamo wao ni upi kuhusu Mashia? Nini mtizamo wa Mashafi'i kuhusu Mashia? Tuangalie maneno ya baadhi ya wachache katika maulama. Tusome maneno ya Imamu Dhahabi rahimahullah ta'ala. Imamu Dhahabi ni imam katika maimamu wa Shafi'i. Anasema man qala li Abi Bakrin wa dhawihi, mwenye kusema kuhusiana na Abu Bakri na wenzake, yani masahaba wenzake, ya kafir, ewe kafiri, faqad baa alqailu bilkufri qat'a, huyu atakuwa amedhihirisha kwamba yeye ni kafiri moja kwa moja. Utakuwa umemdhihirikia kwake yeye, umemrejelea kwake yeye ukafiri. Na kule tumeona kauli al-Majlisi na wengineo wanadai kwamba Abu Bakari ni kafir, Umar ni kafir, masahabu wa Mtume ni kafir, bali hata sisi wenyewe wametukufurisha Waislamu. Kwa hiyo mwenye kuwakufurisha hao Abu Bakri na masahaba, huyu ni kafir. Lianna Allah kad radiya 'ani as-sabiqin al-awwalin, kwa sababu Allah amewaridhia masahaba wa mwanzo waliotangulia. Faman sabba haula, mwenye kuwatukana hao masahaba wa Mtume Muhammad sallam, faqad baraza Allah ta'ala bil muharaba, atakuwa amemtangazia Allah vita. Haya ni maneno amesema Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu Al-Kabair, na kitabu hiki kinapatikana madukani. Ukienda pale maduka ya Mtoro pale kwa Abu Suhaili, ukaenda pale kwa Bukhari maduka ya Mtoro, utakikuta kitabu hichi. Ukisema Al-Kabair ya Imam Adh-Dhahabi utakipata, mdalle ni ukurasa wa 151. Tayeb, huyu ni imamu wa kwanza anasema mashia ni makafiri. Kwa hiyo Waislamu tuseme mashia ni Waislamu. Mashia wao wanatuitakidi sisi kama ni makafiri, na sisi pia tunaitakidi kwamba wao mashia ni makafiri, kwa maana ngoma ni draw. Sisi tumeelewana hapo? Ngoma ni draw. Wao wanaitakidi kwamba sisi ni makafiri, na sisi pia tunaitakidi kwamba wao ni makafiri. Kwa sababu gani? Sababu tunazo miongoni yazo Ni hizi kama wao wanawakufurisha masahaba, wana itikadi potofu ambazo ni za ukafiri zinazokwenda kinyume na Qur'an, zinaenda kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala al-Imam ar-Razi ash-Shafi'i, anasema Imam ar-Razi, anafahamika kwa al-Fakhr ar-Razi, ni imam katika maimamu wa Kiislamu, ni imamu ambaye anafuata madhhabi ya Imam Shafi'i. Anasema innal ulama, hakika maulama wa Kiislamu, kafaru rawafidha, maulama wa Kiislamu wamewakufurisha mashia, wameitakidi kwamba mashia ni makafiri. Min thalathati wujuh, katika namna tatu, wajhi tatu. Awaluha, ya kwanza, annahum kafaru sadati almuslimin, mashia wamekufurishwa kwa sababu wao wamewakufurisha mabwana wa Kiislamu. Wa kullu man kafara musliman fahuwa kafir, yoyote mwenye kumkufurisha muislamu naye ni kafir, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man qala li akhihi ya kafir, mwenye kumwambia mwenzake ewe kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, ukafiri unamrudia mmoja wao. Ikiwa yule aliyesema kama ni kafiri, kama ni kafiri kweli basi ni kafiri, kama sio kafiri ukafiri unakurudia wewe aliyesema. Kwa hiyo mashia waliposema kama Abu Bakar ni kafir, Umar ni kafir, Uthman ni kafir, masahaba wa Mtume ni makafiri, ukafiri ukawarejelea, kwa sababu masahaba wana iman, wana yaqini katika dini yao. Kwa hiyo al-Imam Fakhruddin Ar-Razi anasema fa idhan yajibu takfiruhum, kwa hivyo ni wajibu kwa kufurisha mashia, kwa sababu wao wanawakufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, usimulize Jalala, usimulize Sheikh fulani, muulize huyu Al-Fakhr Ar-Razi kwamba wewe Al-Fakhr Ar-Razi ni imamu wetu katika maimamu wa Shafi, madhehebu yetu, madhehebu ya Shafi'i, mnasemaje kuhusu mashia? Anakuambia mashia hawa wamewakufurisha mashia na wamewakufurisha masahaba, kwa hiyo hawa mashia ni makafiri, na ni wajibu kila mmoja awakufurishe mashia, awaone wao kama ni makafiri. Huyu ni Al-Fakhr Ar-Razi. Wathaniha, jambo la pili ambalo maulama wa Kiislamu wamewakufurisha mashia na kuitakidi kwamba mashia ni makafiri, annahum kafaru qauman, kwamba hawa mashia wamewakufurisha watu. Nassa Rasulu sallallahu alayhi wasallam bithanai alayhim, Mtume katamka moja kwa moja kwa kinywa chake kuwasifia watu hao, wa ta'dhimi sha'nihim, na kulikuza jambo lao kwamba jambo lao ni kubwa katika Uislamu. Fayakunu takfiruhum, inakuwa kuwakufurisha wale ambao amewasifia Mtume na kuwadhaminia pepo, takdhiban lirasul, ni kumkadhibisha Mtume. Mtume anasema Abu Bakar fil janna, wanakuja mashia wanasema Abu Bakar fil nar. Mtume anasema Umar fil janna, wanakuja mashia wanasema Abu Bakar motoni na ni Umar motoni. Mtume anasema masahaba wangu wote wataingia peponi, wanakuja mashia wanasema masahaba wa Mtume wote wataingia. Mtume anasema masahaba wangu wote wataingia peponi, anakuja mashia wanasema masahaba wa Mtume wote wataingia motoni. Ajibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, hiyo siku ya kiyama Allah hatamfedhesha mtume na wale walioamini pamoja naye. Akina nani walioamini pamoja na Mtume Muhammad sallam? Ni akina nani? Ni masahabu wa Mtume Muhammad sallam. Mtume Allah anasema siku ya kiyama hatowafedhesha, na fedhea kubwa ni kuwaingiza watu motoni. Allah anasema mtume na masahaba zake hawatafedheshwa. Wanakuja mashia wanasema watafedheshwa. Allah anasema as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, mwisho anamalizia kwamba amewadhaminia pepo, lahum jannatun tajri tahtaha al-anhar, watapata pepo ambayo chini yake inapita mito. Mashia wanakuja wanasema watapata moto hao masahaba, hawataingia peponi.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na masahaba, a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah amewaandalia pepo inapita chini yake mito. Mashia wanakuja wanatuambia kwamba Allah haiwezekani swala hilo wakaingia peponi, hawa wanaingia motoni. Wanapingana huku, wanapingana na Allah, huku wanapingana na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni kuonyesha kwamba wao ni makafiri kwa sababu wao wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaendelea kusema Ar-Razi, ijma'u al-umma ala takfiri man kaffara sadati as-sahaba. Umma wa Kiislamu wote wamekubaliana kwamba ni kafiri mwenye kuwakufurisha mabwana wa masahaba. Yoyote mwenye kuwakufurisha masahaba huyo ni kafiri. Hayo ndio makubaliano ya wanachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba hawa mashia ni kufar, ni makafiri. Njoo kauli ya al-Imam As-Sam'ani. Huyu ni imam katika madhhabi ya Imam Shafi'i, Imam As-Sam'ani anaitwa Abu Sa'id Abdul Karim ibn Muhammad ibn Mansur At-Tamimi Ash-Shafi'i, ni imam katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah. Anasema huyu imam katika kitabu chake Al-Ansab mujalladi wa 6 ukurasa wa 341, wa ajma'at al-umma, na wamekubaliana wanachuoni wa umma wa Kiislamu ala takfiri al-imamiyya, juu ya kuwakufurisha mashia wa imamia. Mashia wa imamia ndio hawa akina Jalala, wanaita Shia imamia, Shia Jaafaria, Shia Ithna Asharia, wote hao ni kitu kimoja hawa. Waislamu maulama wamekubaliana kwamba hawa ni makafiri, liannahum ya'taqiduna tadlil as-sahaba, kwa sababu wao wanaitakidi kwamba maulama masahaba walipotea. Hawa kina Jalala, hawa mashia hawa wanaitakidi kwamba masahaba walipotea baada ya kufa Mtume sallam, wakartadi wakatoka katika Uislamu, wanaitakidi hivyo kama tulivyosoma riwaya katika Usulul Kafi na sehemu nyinginezo, aliposema mwenye Usulul Kafi, inna shaykhaini Aba Bakr wa Umar, hakika mashekhe wawili Abu Bakr na Umar, faraka dunya walam yatuba, walifariki wakaiacha hii dunia hawakutubia, walam yadhkura ma sanaa, na wala hawakumbuka kutubia yale ambayo wamemfanyia li amirul mu'minin, amirul mu'minin, fa alayhima la'natullah, juu yao hiyo laana ya Allah, ana walani Abu Bakr na Umar. Na katika riwaya kwamba wao wamekufuru, akasema kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam irtaddu. Katika riwaya akasema raja'u al-qahqara, kwamba wote walirtadi na wakarudi nyuma, isipokuwa akawataja kina al-Miqdad, al-Miqdad ibn al-Aswad, akawataja kina Abu Dharri, akina Ali ibn Abi Talib na wengineo, watu ambao hawafikia hata 10. Itikadi hii ya Kishia ya kwamba masahaba wamertadi na kutoka katika Uislamu, al-Imam Sam'ani, imam katika madhhabi ya Imam Shafi'i, akasema hawa watu ni makafiri, hawa mashia ni makafiri. Wayunkiruna ijma'ahum, wanapinga ijma' ya masahaba. Masahaba walikubaliana kwamba khalifa baada ya mtume ni Abu Bakri, wa pili yake ni Umar, wa tatu yake ni Uthman. Wao mashia wakapinga hii ijma' ya masahaba, wakapinga makubaliano ya masahaba, wakasema hawa masahaba wamempora Ali haki yake, walimpora. La kushangaza, wakati Ali alikuwa ni waziri wa Abubakar, Ali alikuwa ni waziri wa Umar, Ali alikuwa ni waziri wa nani? Ni waziri wa Uthman. Wanataka na sisi walani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayansibunahum ila ma la yaliqu bihim, wanawanasibisha masahaba katika mambo ambayo hawaendani nayo. Wanawanasibisha masahaba katika mambo ambayo hawaendani nayo. Sasa hivi ndivyo walivyo. Kwa hiyo haya ni maneno ya maimamu wetu, wanatuambia kwamba mashia ni makafiri. Maimamu wetu wa Kiislamu wanatuambia mashia ni makafiri. Tusighurike na vinemba vyao vikubwa, tusighurike na mijoho yao ambao wanajitana nayo, Tusighurike na muonekano wao mbaya, tusighurike nao mashaka wangu, tuyafuate maneno ya maulama wetu. Maulama wetu tangu Imamu Shafi'i mwenyewe. Imamu Shafi'i alipokuwa akiwataja mashia anasema ni sharu usaba, ni kipote kibaya. Wewe una ujasiri gani wa kusema mashia ni wenzetu? Una ujasiri gani wa kusema mashia ni watu wazuri? Una ujasiri gani? Huu ujasiri umetoa wapi? Imamu Shafi'i anakuambia yeye ashawajua mashia ni watu waovu, kwa maana usiandamane nao, usiwapende, usiwasikilize, usichukue dini yako kutoka kwa mashia. Kwa nini? Kwa sababu wao ni sharu usaba, ni watu wabaya. Kwa As-Sam'ani anatuambia kwamba mashia ni makafiri. Kwa nini? Wayansibunahum ila ma la yaliqu bihim, wanawanasibisha mashia, wanawanasibishia masahaba vitu ambavyo hawajafanya. Utakuta anakuambia eti Abubakar alifanya hivi, Abubakar alifanya kadha, Umar alifanya hivi, Umar. Wanawatusi Sheikh wa aina mbalimbali za matusi. Matusi mengine ni ya nguoni Sheikh, hatuwezi kuyasema, hatuwezi kuyataja matusi mengine. Tuwatetee masahaba mashekhe wangu, tuwatetee masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda kuwatetea kwetu kwa kauli, kuwatetea kwetu kwa mkono, kuwatetea kwetu kwa kuchukia yale matusi ambayo yanaelekezwa kwao, huenda tukawa nao siku ya Kiyama. Wao masahaba walimtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimuhami Mtume vitani. Mtume anataka kuuawa, masahaba wanamtetea, wanamlinda. Basi na sisi tupaze sauti zetu, tuinue mikono yetu, tuwatetee masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walimtetea Mtume alayhi salatu wasallam. Tumalizie na kauli ya al-Imam Subki rahimahullahu ta'ala. Imam Subki ni katika maimamu muhimu katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Mtu yoyote ambaye anajifunza elimu ya fiqh kupitia vitabu vya Imam Shafi'i rahimahullah, au vitabu ambavyo vimeandikwa kupitia misingi ya madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah, anamjua Al-Hafidh As-Subki, huwa man huwa, huwa man huwa, wanamfahamu. As-Subki anasema inna mukaffir Abi Bakr, hakika mwenye kumkufurisha Abu Bakri au ahadin min alladhina shahida lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil janna kafirun, au akamkufurisha yoyote yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshuhudia kwamba huyu ni mtu wa peponi, basi mtu huyu ni kafiri. Mwenye kumkufurisha Abu Bakari huyu ni kafiri, anasema As-Subki. Na mwenye kumkufurisha mtu yoyote ambaye Mtume amemdhaminia pepo akasema wewe utaingia peponi, basi pia ni kafiri. Sasa mashia wanabaki kuwa ni Waislamu, wanabaki kuwa ni Waislamu kwa kauli zao kudai kwamba Abu Bakar ni kafir, Umar ni kafir, Uthman ni kafir, masahaba wote ni makafiri. Na wakati Mtume amewadhaminia masahaba kwamba wao wataingia katika Uislamu, Qur'ani imesema kwamba masahaba wao wataingia peponi, hadithi zimesema kwamba masahaba wataingia peponi. Wanakuta mashia wanadhambia masahaba wataingia peponi na motoni, na kama wao ni makafiri isipokuwa wachache. Hadha akbaru dalilin, hii ni dalili kubwa ala wujubi takfiri Shia, juu ya uwajibu wa kuwakufurisha mashia. Wa hadha huwa madhhabu al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, na haya ndiyo madhhab ya Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ndio itikadi yetu sisi mashafi'i. Na haya maneno ameyanukuu kutoka kwa As-Subki al-Imam Ibn Hajar al-Haytami alipoyaandika katika kitabu kinaitwa Al-I'lam biqawati' al-Islam. Al-Haytami anajulikana Ibn Hajar. Katika madhhabi ya Imam Shafi'i tuna kitabu kinaitwa Minhaj Talibina, ni cha nani? Ni cha Imam Nawawi. Imam Nawawi Sheikh kama alivyokuwa na Riyadhus Salihina, pia anacho kitabu kinaitwa Minhaj Talibin. Ana vitabu vingi taban. Aya, ana 40 an-Nawawi, ana Minhaj Talibina, aya ana vitabu vingi mno. Vingi mno. Imam Nawawi vitabu vingi, yani ukiangalia umri wake aliyokufa nao na vitabu alivyoviandika ni vingi. Imam Nawawi amekufa na miaka 45. Lakini kaandika vitabu vingi mno Sheikh. Kaandika vitabu vingi mno.
Labda unaweza kusema kama labda alikuwa halali, unashindwa kuelewa shekhi wangu. Amekufa aliyakuwa na miaka 45, amekufa hadi ya kuwa ni kijana shekhi. Amekufa hadi ya kuwa ni kijana. Imam Nawawi aliandika Al-Minhaj au Minhaj at-Talibina, akaja Ibn Hajar al-Haytami akaandika Tuhfatul Muhtaj fi Sharh al-Minhaj. Ni katika vitabu muhimu. Hii Tuhfatul Muhtaj fi Sharh al-Minhaj ni kitabu muhimu. Kuna Tuhfatul Muhtaj, kuna Nihayatul Muhtaj. Tumefahamiana hapo. Hivi vitabu ni katika vitabu vya nini? Katika madhhabi ya Imam Muhammad, katika vitabu ambavyo ni katika mlengo wa madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa huyu Ibn Hajar ana kitabu ambacho anakiita Al-I'lam biqawati' al-Islam. Kitabu hiki ameandika vitenguzi vya Uislamu, kwamba jambo hili ukilifanya unatoka katika Uislamu. Miongoni mwa vitu ambavyo amevisema Ibn Hajar kwamba ukivifanya unatoka katika Uislamu ni kumtukana Abu Bakar na kuwatukana masahaba. La maajabu katika nchi yetu hii Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu akaandika kitabu kwamba mambo haya ukifanya jambo hili unatoka katika Uislamu. Akasema mwenye kumtukana Aisha ni kafiri. Sheikh Muhammad Ayub mnayemfahamu, na Mashia wanamtukana Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumtukana Bi Aisha ni kafiri. Yani ni jambo ambalo ukilifanya unatoka katika Uislamu. Sasa na wao Mashia wana mambo mengi mno, mengi. Hila kuwatukana masahaba limo, lakini kuna mambo mengi mno ambao wao wanayafanya, na hayo kwa kuyafanya mambo hayo mtu anahesabika sio Muislamu. Kwa hiyo kwa ufupi, usijipendekeze ewe Muislamu kwa Mashia. Mashia wanaitakidi kama wewe ni kafiri, na wewe mwenyewe ni wajibu uitakidi kama Mashia ni nini? Ni makafiri, kama vile ambavyo walivyosema maimamu wetu kuanzia Imamu Shafi'i mpaka maimamu ambao wamesomesha fiqhi kupitia mlengo wa madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Naam. Naam. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, fanzur ila haula'i al-kadhaba al-fasaqa. Anasema watazame hawa waongo, na kweli mashia ni waongo. Hata Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ameelezea kwamba mashia ni waongo. Imam Shafi'i ameelezea kwamba mashia ni waongo. Walfasaqa, na watu waovu. Na hata Imam Shafi'i mashia alikuwa akiwaita waovu, alikuwa anasema kama ni sharu usaba, ni watu shari. Madha yansibuna ila ahli albayti min alqabaih. Angalia watu hawa ni mambo gani ambao wananasibishia ahli albayti katika mambo mabaya. Hashahum, hashahum, ahlul bait wako mbali na kusema maneno kama haya. Ahlul bait wako mbali na kuwatukana Abu Bakar na Umar na Uthman na wengine katika masahaba. Qala Allah Ta'ala, qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa, shekhe anaanza kutaja dalili juu ya salama ya dini ya masahaba. Shekhe anaanza kutaja dalili kuhusiana kama masahaba walikuwa ni watu wema, hawakuwa kama vile wanavyosema mashia. Yani mashia wanavyosema ni uongo. Dalili ya kwanza, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi, hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi kwamba ni umma bora, umma wakati na kati, umma bora. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya inateremka, anawasomea masahaba, anawaambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi kwamba ni umma bora. Watu wa kwanza katika huu umma, tukiambiwa kwamba ummati Muhammad ni umma bora, watu wa kwanza ambao wanapata huu ubora kama wao ni bora ni akina nani? Ni masahaba, kwa sababu wao ndio walikuwa wanamsikia Mtume. Ama sisi Na sisi tunaingia katika ubora tabaan baada yao, kwa sababu sisi asla hatujamsikia Mtume, sisi tumepokea dini kupitia masahaba. Kwa miongoni mwa watu mambo ambayo tumepokea kwa masahaba ni kwamba watu katika umma huu ni watu bora. Kwa nini tumefanya kuwa ni bora? Litakunu shuhadaa ala nnas, ili mpate kuwa ni mashahidi kwa watu, muwe ni mashuhuda kwa watu. Sasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah anasema fa idha lam yakun ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wasatan, ikiwa masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam sio bora, faman yakunu ghairuhum, ni nani atakayekuwa bora kinyume chao? Yani wewe unaweza kuwa bora kuliko masahaba. Katika Lataif kuna ndugu mmoja alilinganiwa na Mashia, akawa mshia. Alipokuwa mshia, siku moja akawa amesikia maelekezo kuhusiana na mambo aliyofanya Abubakari, kama yale tuliyotaja kwamba Abubakari alimhudumia Mtume, Abubakari alifanya hiki, Abubakari alifanya kile, mpaka Mtume anaumwa, yuko kwenye kitanda cha maradhi yake, anasema muiteni Abubakari, mwambieni akawasalishe watu. Haiwezekani Mtume akamwambia mtu muovu akawasalishe watu, abadan. Imamu anakuwa ni mtu bora. Sheikh, muiteni Abubakari, mwambie akawasalishe watu. Akasoma yale ubora wa Abubakari, ubora wa Umar, ubora wa masahaba. Asubuhi yake akasema mimi nimebadilisha. Vipi? Akasema hivi mimi kweli mimi, yani yeye, mimi ni bora kuliko Abubakari kweli? Yani mimi Mtume alienda, Mtume sallam alikuwa rafiki yake na Abubakari. Wameingia katika Uislamu bado ni rafiki yake. Tumeelewana hapo? Ni rafiki yake katika safari ya kutoka Maka kwenda Madina. Alikuwa naye katika pango. Tumefahamiana hapo? Mtume sallama akasema msikiti ukifungwa mlango wa Abubakar ukae wazi, kwa sababu Mtume, Waislamu wanaondoka, Mtume anabaki na Abubakari. Mtume katika misafara akisafiri anaenda na Abubakari. Katika vita ya Badri Mtume amemwambia Ali waende wakaangalia angalie maadui wako wapi, lakini Mtume yeye alienda kuangalia angalia akiwa na Abubakari. Mtume alipokufa amezikwa hapa, Abubakari akazikwa hapa. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Unaweza kulingana na Abubakari Sheikh? Unaweza kulingana na Abubakari? Hata uvae kilemba kiwe kikubwa kama tairi ya bajaji Sheikh, huwezi kulingana na Abubakari baba. Vaa mijoho, uvae kanzu, afu ongeze nyingine juu, uongeze joho, uongeze nyingine, uongeze nyingine, uonekane mcha Mungu mkubwa. Huwezi Sheikh, huwezi, huwezi kabisa Sheikh, ni ngumu sana. Abubakari huwa man huwa, huwa man huwa. Mwaka wa 9 Mtume hakwenda hija. Mtume akamwambia Abubakari kawaongoze watu hija, wafundishe ahkamul hajj, wafundishe namna ya kuhiji. Watu wanakuja kuuliza, ya Rasulullah, sisi tunakuja kuuliza maswali. Mama mmoja anakuja kumuuliza Mtume, akamuuliza akasema, ya Rasulullah, je, nikirudi nimuulize niende kwa nani kumuuliza nisipokukuta? Kwa sababu Mtume anaumwa, anashamwambia Waislamu kwamba jamani, huenda mwakani sitokuwa na nyinyi. Sasa yule mama anamuuliza, ya Rasulullah, je, kama sijakukuta? Kwa sababu ushatuambia kwamba mwakani huenda ukafa. Mtume akamwambia, fa alayki bi Abi Bakr, nenda kwa Abu Bakr. Wale Banu Mustaliq wale walituma zile zaka, wakakusanya zaka zao, wakampa mtu azipeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, ya Rasulullah, mwakani tukizileta zaka, mwakani ushatuambia kipindi cha hija kwamba huenda mwakani hutokuwepo. Je, tukija mwakani tukita zaka tumpe nani? Mtume akasema mpelekeeni Abu Bakar. Hapo unataka kujilinganisha na Abu Bakar, Sheikh wangu? Hii ni hatari Sheikh, hii ni hatari. Asharifu man arafa qadara nafsihi, mtukufu ni yule mwenye kujua nafasi ya nafsi yake. Ukijua nafasi ya nafsi yako kama iko hapa, hutohangaika. Lakini ukiweka nafsi yako sehemu ambayo sio yake, utapata shida, utapata tabu. Anaendelea shekhe kutaja, waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas fa idha lam yakun ashabuhu min khairihim faman yakunu siwahun. Mpaka akasema wasabiquna alawwaluna. Insha Allah tabarak wa taala tutaanzia hapa katika darasa itakayofuatia. Nasallallahu azza wa jalla an yuallimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma. Wallahu ta'ala a'lam.